Vituo ambavyo vinatambulika na serikali kwa Nungwi ni viwili tu, ni Smart Center na Bright Future Center ambao wanasomesha Kiingereza watu wazima pale Labaika. Hata hiyo skuli inapotaka kuanzisha masomo ya tuition lazima ikasajiliwe, lazima ikafanye nini? Ikasajiliwe. Kwa hivyo sisi tunafanya hizi kazi kwa kuwa tumesajiliwa na tunatambulika. Kwa hivyo hayo nilikuwa nataka kabla ya kufunga kuwasisitizia mkazo. Leo inashangaza sana kuona Nungwi mgeni ndo anatembeza mzungu village chua. Hivi village chua anakwenda naye pale Mbuyuni kwa mzee Alimatayo, anamwambia huu mbuyu huu watu wanakuja kuabudu. Leo kwa nini wafanye? Kwa sababu vijana wa Nungwi hatuna.
Pia nizungumze makundi ya uhalifu ambayo yapo sasa hivi. Makundi ya uhalifu usifikirie ni vijana wakubwa. Mmenielewa vizuri eh? Msifikirie wanaofanya ni vijana wakubwa, ni watoto wadogo. Na ninapozungumza makundi ya uhalifu, kuanzia wizi, watoto wetu wanaoiba leo ni wadogo, wanaingia majumbani, wanavamia, wanaiba. Sawa? Kuna mtaalamu mmoja wa saikolojia anasema watoto wetu katika jamii, anasema watoto wamekuwa kama maji yaliyotuama. Maji yaliyotuama, yale maji ambayo hata kutingisika hayatingisiki. Sifa ya maji ambayo yapo tu kwenye chombo, hata kutingisika hayatingisiki, yanaota uchafu chini. Yakiota uchafu yanatoa harufu, mwisho yanatoa harufu mbaya. Baada ya kutoa harufu mbaya, mpaka mbu yanafanya nini? Wanatenda mpaka mbu. Ndivyo ambavyo kapiga mfano wa mtoto. Watoto wamekuwa kama maji yaliyotuama, yanaleta harufu chafu. Watoto wananuka bangi leo, ndio harufu chafu wenyewe. Watoto leo ndio ambao wale wanawake tuwasema nini ni nani kwamba ukidundwa tu wao ndio wa kwanza wanaofika, tena na vigodo, yani vile vinani mnaoita zile nguo zao wanazovaa hivi vijora, mmenifahamu vizuri? Ndio wa mwanzo, ndo kunuka wenyewe kwa sababu ya utuamaji wa maji waliokuwa nayo, maji yaliyotuama. Sasa tunatakiwa twende tukawanusuru watoto wetu na mazingira hayo.
Au yanatufikisha mahali ambapo ni pazuri. Lakini kuna hali tu ambayo ya matatizo ambayo sasa hivi tunayo ya kwamba mlezi au si wazee, kila mtu anataka alee mwenyewe kwa namna anavyojua yeye, na inakuwa si wepesi mtu kumpa habari za mtoto wake akakubali moja kwa moja kwamba hicho alichoelezwa hasa katika makosa akakikubali kwamba kiko katika hali hiyo. Sasa hapa ndo tunapofeli katika kufeli kukubwa kupitia hali hiyo. Lakini nashauri sasa tulifuate hili, lakini angalau lile la mmoja mmoja, ambapo mzee kwa wiki au kwa siku apate kumshauri mtoto wake au apate kumuuliza mtoto wake katika zile safari zake ambazo amezienda kutwa nzima au wiki nzima, angalau apate siku moja kumuuliza na ajue maendeleo yake na ajue mapito yake, kwa vile yeye ndo mtu wa karibu kabisa. Ile ya pamoja kwa wengi inataka mashauri na ushauri mkubwa ambao watu watakubaliana baadaye walee pamoja. Sasa kwa kusema hayo, mie nahisi kwamba tukubali tu haya tunayoambiwa, na kwa kuwa kituo chetu cha kulelea watoto au kinachoendeleza masomo kimojawapo ni hiki hapa, basi ni kuungana nao tu ili kuwaleta watoto wetu wakapata hiyo taaluma ya kujikinga Na kujielewa, huenda tukapunguza au tukamaliza kabisa matatizo yetu.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.